Long, but you will not see that you want to see.
Lakini hamtaona mnachotaka kuona kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninasoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
I read the book of Acts of the Apostle.
na kila wakati tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume
Every time we read the book of Acts of the Apostle,
huwa tunaongezea mahali waliachia,
we add where they stopped from.
tunaendeleza mahali waliachia.
We continue where they stopped from.
Nasema hata leo kwenye ibada hii, mahali mitume waliachia, leo tunaendeleza kwa jina la Yesu.
We say even today, for in today's service, where the apostle left, today we are continuing in the name of Jesus.
Mtu aseme, sema amen.
Everybody say amen. Say amen.
Mpe Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwenye nyumba.
Hallelujah.
Matendo ya Mitume, nasoma mstari mlango wa 28, mstari nitasoma wa kwanza, kisha baadaye Pastor Linda atasoma mistari inayofuatia hadi mstari wa 6.
Acts of the Apostle, chapter 28, verses 1. Pastor Linda will read the rest up to verse 6.
Bible inasema, now when they had escaped,
Biblia inasema walipokuwa wameponyoka
they then found out that the island was called Malta.
wakapata ya kwamba mlima ulikuwa umeenda,
Kwamba kisiwa kilikuwa kinaitwa Melita.
kisiwa kilikuwa kinaitwa Melita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Punga mkono wako hewani.
Just raise your hand.
Bible inasema
The Bible says
kwamba walipookoka,
that when they left,
when they escaped, wacha nitumie Kiswahili kizuri, waliponusurika.
when they escaped, when they escaped, hallelujah.
Hallelujah. Naomba tusomewe, kisha baadaye tutaendelea kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sogea hapa.
Amen.
Wao hujui kwa sababu gani nimekupatia microphone leo?
Amen.
Ujue kwa sababu gani nimekupatia microphone leo?
Amen.
Kuna kitu nataka nikuambukize.
Amen.
Nataka nimwambukize kitu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alafu naomba ibada ya Jumapili kama utakuwa sawa sawa. Sasa siku atakuja atahubiri kwa main service.
Amen.
Amen.
Kwa sababu anarudi shuleni. Leo nataka niweke kitu hapa. Nataka Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ile inaitwa anointing ambayo mtu anaipata through association. Una associate na mtu mwenye anayo.
Amen.
Na hiyo ndio Mungu anataka afanye juu yako leo.
Amen.
Kwa hivyo uwe makini sana kupokea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aha, tunasomewa.
Matendo ya Mitume 28 1 hadi 6,
Aha. Aha. Kuanzia mstari wa pili.
mstari wa pili
Aha.
inasema,
Aha.
wenyeji wakatufanyia
Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa.
fadhili zisizokuwa za kawaida, za kawaida.
Sijui tuhubiri tukisoma hivyo hivyo, tukifika mstari wa 6 tumemaliza. Tufanye hivyo. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako siku ya leo kwa ajili ya usomaji wa neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakupa nafasi uchukue ushukani. Sema na watu wako kwa jina la Yesu. Tutumie kama vyo mikononi mwako. Roho wa ufunuo, funua neno hili kwa jina la Yesu, naomba tukiamini. Mtu aseme amena.
Amen. Amen.
Bible inasema,
Biblia inasema, the Bible says,
Amen.
Bwana asifiwe. Bible inasema kwamba wakati mmoja Paulo akawa anasafiri, wakiwa wanatumia usafiri wa maji, wakiwa kwenye meli.
the Bible says that one time Paul was traveling when they were using waters, when they were in the boat,
Bible inasema kwamba ikafika mahali, Bible inasema ikafika mahali meli ikavunjika,
the Bible says they reached somewhere, the boat broke, it broke, it broke into pieces.
ikavunjika, ikavunjika vunjika vipande vipande, lakini mwishowe wakaokoka.
But at the end, they were saved.
Nimekuja kutangaza siku ya leo, hata chochote kile kikivunjika, utafika unakokwenda kwa jina la Yesu Kristo.
I got to declare today, everything even if it breaks, you will reach where you are going in the name of Jesus.
Shetani anaweza kuvunja, shetani anaweza kuvunja usafiri, lakini hatima ya maisha yako utafika.
Everything the enemy will break, everything the enemy will break, but the destiny has been seen.
Hatima ya biashara utafika, hatima ya huduma utafika, hatima ya mafanikio utafika.
The destiny of business you will reach. The destiny of your ministry you will reach. The destiny of your success you will reach.
Leo nimekuja kutangaza, hata kama adui amevunja usafiri,
Today we have come to declare, even if the enemy has come to has broken, has broke your transport, by the mercy of God, you will reach.
amevunja usafiri, natangaza kwa rehema za Bwana utafika, utafika, utafika.
You will reach. You will reach.
Biblia inasema kwamba katika shida nyingi, katika mawimbi mengi,
The Bible says we have passed through a lot of problems, through a lot of storms,
katika misukosuko, hatimaye walinusurika, walinusurika, they escaped, walinusurika.
through a lot of storms, but at the end, they were saved. They escaped. They escaped.
Nimekuja kutangaza leo, chochote anachofanya adui maishani mwako, anachofanya adui kwenye afya, anachofanya adui kwenye familia, anachofanya adui kwenye ndoa, anachofanya adui kwenye mahusiano, nimekuja kutangaza kwa rehema za Bwana kwamba wewe utanusurika,
I have come to declare today, everything the enemy is doing, everything the enemy is doing in your health, he's doing in your family. Everything the enemy does, everything is doing in your relationship. We have come to declare by the mercies of God, you will escape. You will escape.
utanusurika, utanusurika.
You will escape.
Kila mishale ya mwovu shetani utanusurika.
Every arrow of the enemy, you will escape.
Kila vita, vita vya adui utanusurika.
Every battle, every battle of the enemy, you will escape.
Kila mipango ya mwovu shetani utanusurika.
Every plan of the enemy, you will escape.
Kila hila za adui utanusurika.
Everything of the enemy, you will escape.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninajua mpendwa, kwamba adui anakuwinda, anakuwinda kama vile
I know that the enemy is after your life, is after you. Like
ambavyo
the same way
mwindaji anawinda ndege.
the hunter, like the way the hunter hunts.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua wanakuwinda
I know they hunt you.
na madawa wanakuwinda, wakitumia fitina wanakuwinda, wakitumia hila wanakuwinda.
They are hunting you. They are using words to hunt you. They are hunting you.
Lakini siku ya leo nakuja kutangaza kama nabii kwamba utanusurika kwa jina la Yesu.
But today, I have come to declare, like a prophet, that you will escape. Amen.
Watapanga hila, utanusurika.
They will plan their plans, but you will escape.
Watatega mitego, utanusurika.
They will put, but you will escape.
Watapanga mipango, utanusurika.
They will plan, but you will escape.
Asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana, utanusurika.
In the name of Jesus. For the Lord says, the Lord says, you will escape
Hila zao, mitego yao, mipango yao, kwa jina la Yesu tuseme amen.
their plans, their plans, their plans. In the name of Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema kwamba tuliponusurika, hata leo tunanusurika.
The Bible says that when they escaped, because today we are escaping, we are escaping.
Hayo magonjwa unanusurika. Hata kama walisema yatakuua, leo unanusurika.
They said you will die, but you will escape.
Hata kama walisema hautapona, wataona umepona.
They will say you will not be healed, but you are escaping.
Haleluya!
Amen.
Kwa rehema za Bwana
In the mercies of God, you are escaping.
tunanusurika. Biashara inanusurika, kazi inanusurika, familia inanusurika, watoto wananusurika kwa jina la Yesu.
You are escaping. You are escaping. The family is escaping. Your family is escaping. In the name of Jesus.
Tuseme amen.
Amen.
Tuliponusurika
That which has escaped, you will know
tukatambua kwamba kile kisiwa kinaitwa Melta.
that goal inaitwa Melita.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba na wenyeji wa Melita
The Bible says the owners of Melita
Wakatufanyia fadhili ambazo sio za kawaida.
They did those which were not usual.
Nimetuma na Bwana
I have been sent by the Lord to declare to you that from today
nikutangazie kwamba kuanzia leo watu watakuonyesha fadhili ambazo sio za kawaida.
the people will show you mercy that are not usual.
Kuna watu wamekuchukia, kuna watu hawakupendi, kuna watu wamekusema vibaya, kuna watu hawajakutakia.
There are people who are against you. There are people who don't love you. There are people who have spoken ill of you. There are people who are ill of you.
Lakini leo nimetuma na Bwana nitangaze kwamba kuanzia leo utaonyeshwa fadhili, utaonyeshwa fadhili ambazo sio za kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
But today, we are with the Lord to declare that from today you are being shown mercy. You are being shown mercy that are not usual. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Watu wa Melita, watu wa kwenu,
That in merit, the people of your home, people at your work, the people in your business, people in your family,
watu wa kazini, watu wa kwenye biashara, watu wa familia, wakuonyeshe fadhili ambazo sio za kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
they will show you mercy that are not usual. In the name of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. By the power of the Holy Ghost.
Nasema watu wakuonyeshe fadhili ambazo sio za kawaida kwa jina la Yesu.
There are people, they are showing you the mercies that are not usual. In the name of Jesus.
Kuanzia leo upewe fadhili, uonyeshwe fadhili na rehema za Bwana kwa jina la Yesu, na maisha yako yasibakiwe, maisha yako yasibakie sawia tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. That you show mercy. You will be shown mercy. And the mercies of God. In the name of Jesus. In your life. That your life will not remain the same. In the name of Jesus.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nyosha mkono mmoja juu, sema kuanzia leo ninaamrisha watu wanionyeshe fadhili kwa jina la Yesu.
Raise your hand. From today, in the name of Jesus, that they show mercy.
Wanionyeshe fadhili. Watu wakatuonyesha fadhili.
People will show you mercy.
Naamrisha watu, naamrisha watu kwenye ulimwengu wa rohoni, naamrisha watu wakuonyeshe wewe fadhili ambazo sio za kawaida.
I bring people. I command people in the spiritual world. I command people. They will show you mercies that are not usual.
Ninaamrisha watu, naamrisha watu wakuonyeshe fadhili ambazo sio za kawaida kuanzia leo, kuanzia leo.
I command people. I command people to show you mercies that are not usual. From
Daudi akasema kwamba wema, wema, goodness, wema na fadhili zitanifuata.
today, David says that goodness and mercies, they will follow me.
Natangaza leo wema na fadhili ufate unakokwenda, unapokwenda, unapokaa, unapolala, wema na fadhili zikufate wewe kwa jina la Yesu.
I declare today the goodness and mercies, they follow you. For everywhere you go, everywhere you go, everywhere you go, everywhere you sleep, goodness and mercy, they follow you. In the name of Jesus.
Na watu wakuonyeshe fadhili ambazo sio za kawaida kwa jina la Yesu.
There are people to show you mercies that are not usual. In the name of Jesus.
Tuseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri kama unaweza.
Round of applause for Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Msherekee Yesu kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Biblia inasema kwamba watu wakatuonyesha fadhili ambazo sio za kawaida.
The Bible says people will show you mercies that are not usual.
Biblia inasema kwamba na wenyeji wa Malita wakawasha moto, wakatuwashia moto tukapate kuota, wakatuwashia moto, wakawasha moto tukapate kuota.
The Bible says the people of Melita, they lit fire. They lit fire so that they can they lit fire. So they lit fire. They be warmed.
Nisikie mpendwa, najua kuna moto ambao umewashwa kwenye maisha yako.
Hear me. I know there is fire that have been lit in your life.
Najua kuna moto ambao umewashwa kwenye maisha yako.
I know there is fire that has been lit in your life.
Najua kuna moto ambao umewashwa kwenye hiyo huduma.
I know there is fire that has been lit in your ministry.
Najua kuna moto umewashwa kwenye hicho kipawa na hiyo karama.
I know there is fire that has been lit in your talent.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakati moto umewashwa, Biblia inasema kwamba na Paulo akaenda akachukua akaokota kuni.
The Bible says the fire has been later, the Bible says, and Paul, and we went, he took,
Paulo akaenda akasenya kuni,
Paul and went and collected firewood.
akasenya kuni, akaja nazo, akaja nazo, akaja nazo, akaja nazo, akaja nazo, akaziweka kwenye moto.
Collected firewood. And he came with them. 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 And he put on fire.
Alipokuwa anaziweka kwenye moto, Bible inasema, Biblia inasema kwamba kuna nyoka, nyoka akatokea akamsonga songa mkono, akamng'ata mkono.
And when he was putting on fire, the Bible says, that there was a snake. The snake came and bite him on the hand. And he bite him on the hand.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Nyoka, nyoka akamng'ata mkono.
The snake, and he bite him with the hand.
Bwana litukuzwe.
The God, praise the name of Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Najua mpendwa, umeokoka kwenye familia, umekuwa ukiomba.
I know that you have been saved, and in your family you have been praying because of your prayer.
Kwa sababu ya maombi yako, kuna mizimu ya familia imeinuka kinyume chako.
Every darkness of your family, it has come against you.
Kuna magonjwa ya familia, kuna uchawi wa familia,
There are diseases in your family. There are witchcraft in your family.
umeng'atwa mikono,
It has beaten your hand.
hauwezi kufanya kazi, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kubarikiwa, hauwezi kushika pesa.
You cannot do anything. You cannot succeed. You cannot be blessed. You cannot touch money.
Chochote unachoshika kinatoweka.
Everything you touch, it disappears.
Kwa sababu gani?
Because, for what reason?
Haleluya! Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu gani?
For what reason?
Kwa sababu ya maombi yako, kwa sababu wewe ndio unachochea moto.
Because of your prayer. Because you are the one who puts fire.
Wanawake wengi ambao wameolewa,
Many ladies who have been married,
sio wengi wameolewa katika ndoa nzuri.
not many have been in good marriages.
No. Let me correct my words. Sio wengi wameolewa katika maboma mazuri.
Not many have been married in good families.
Kuna familia zingine wanaolewa,
There are another families have been married, and there are altars there, altars of witchcraft.
kumbe wana madhabahu, madhabahu ya kichawi. Unapoinuka kuanza kuomba,
When you arise praying,
unasenya kuni, unaomba.
you collect firewood, you pray.
Unapoomba, mizimu ya familia, uchawi wa familia, madhabahu ya familia yanainuka kulipiza kisasi.
When you pray, the witchcraft of the family, the witchcraft of the family, the altars of the family, they arise and they are start against you.
Leo, leo, kwa rehema za Bwana, kila roho katika familia, mahali umeoa ama umeolewa, mahali unatoka, mahali umezaliwa, nasema hizo roho siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto juu ya hayo madhabahu, juu ya hayo madhabahu, juu ya hayo madhabahu, tunaiangamiza, tunateketeza, tunashambulia, tunashambulia, tunashambulia.
Today, today, by the mercies of God, every spirit in your family, the way you are married and where you married, where you've been born, today, in the name of Jesus, by the blood of Jesus, by the word of the Holy Spirit, we release fire, we release fire, we release fire on those altars, in those altars, we burn them, we shout them in the name of Jesus, in the name of Jesus, we release fire, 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 fire.
Nasema moto, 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 in the name. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kwamba Paulo akawa amechukua kuni, akaenda
The Bible says, and when he had taken the fire, he took and he added
akaongeza moto, akaongeza moto.
fire. He added fire.
Apostle Paul,
Now, Kuhani Paulo, Mtume Paulo, and he added fire.
Mtume Paulo akaongeza moto. Nimetumwa na Bwana siku ya leo niongeze moto, moto wa maombi juu ya maombi yako, moto wa kujitolea, moto wa kutumika, moto wa kufanikiwa, moto, moto, moto.
I have been sent by the Lord today to add fire, fire of prayer on top of your prayer, Oh, fire to be to serve, fire to succeed, fire, fire.
Ongeza moto kwenye maisha yako, maisha ya huduma, maisha ya uombezi, maisha ya utumishi.
I add fire in your life, life of prayer, life of prayer, life.
Nasema leo, pokea moto, pokea moto, pokea moto wa uombezi, wa uombezi, wa uombezi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea moto ya kutumika, Wakuchomeka.
Today, receive fire, receive fire, receive fire, fire of prayer, fire of prayer, fire of prayer. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, receive fire To serve. To serve.
Moto wa vipawa, moto wa karama, moto wa huduma, moto wa kinabii, moto wa kiutume, moto wa kichungaji, moto wa ualimu.
The fire of fire of fire of ministry, fire of prophecy, fire of apostles, fire of pastors. In the name of Receive, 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 receive.
Pokea, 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 pokea. Washa moto leo.
I lit fire today.
Kuanzia leo utabakia sawia.
That today you will not remain the same in your life.
Maombi yako, maombi yako yataathiri, yaathiri,
Your prayer, they will change. It will be changed.
yataathiri,
It will be affected.
Itaathiri.
It will affect her.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo tunakataa kuomba maombi, maombi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani,
From today, we refuse to pray prayer. Prayers of the holy months of Ramadan.
maombi ambao wanaomba mwezi mzima lakini hakuna matokeo.
Prayer that they pray all the months and there is nothing.
Tunakataa kuanzia leo.
We refuse today.
Ninakutuma kuanzia sasa, kila wakati unasimama kuomba, mambo ya ajabu ajabu yafanyike, miujiza itendeke, madhabahu yabomolewe,
I send from now. Every time you stand to pray, the miracles will happen. Altars will be broken.
nguvu za giza ziangamizwe, magonjwa sugu yapone, wafu wafufuke
And the powers of darkness will be destroyed. In the name of Jesus. The dead will be raised.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Waseme amen.
Amen.
Sema napokea, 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 napokea in the name of
Say I receive. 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 Jesus Christ.
Mtu aseme amen.
Amen.
Punga mkono wako, sema asante Yesu, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe.
Amen. Say thank you, Jesus. Your name be praised. Your name be blessed.
Mtu nasema amen.
Say amen.
Biblia inasema kwamba Paulo akachukua zile kuni akaziweka kwenye moto.
The Bible says Paul, he took the firewood and he put on the fire.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Kumbe wakati moto unaongezwa, lazima mizimu,
The timer, when the fire was added, the altars of darkness, hallelujah, family altars, family altars, hallelujah, they will arise when the fire is added.
haleluya, family altars, mizimu, haleluya, lazima iinuke kila wakati moto unaongezwa. Revenging spirit lazima ziinuke.
The maroho, they will arise.
Ninatangaza leo, kila nyoka wa Mara, kila nyoka wa Malta, kila nyoka wa Melita, kwa uwezo wa Bwana wateketee, wateketee, wateketee in the name of
I declare today that every snake of death, every snake, every snake of Marita, by the power of Jesus, they burn. Let them burn. Let them burn. Jesus Christ.
Hallelujah.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba yule nyoka akamng'ata mikono kwenye mkono, lakini Paulo, Biblia inasema kwamba akatikisa kwenye moto, akamtikisa kwenye moto.
The Bible says the snake, and he bitten him on his hand. But Paul, the Bible says, and he shaken into the fire, and he shaken it into the fire.
Tunatikisa kila uchawi, tunatikisa kila uchawi, tunatikisa kila uganga, kila ushirikina ambao unasababisha wewe usifanikiwe, usifike mbali kimaisha.
And I shake every witchcraft. We shake every witchcraft. We shake every sorcery. We every sorcery that have been causing that you are not successful. Don't reach far in life.
Nasema leo tunatikisa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo.
I say today, I shake it in the name of Jesus and by the blood of Jesus.
Haleluya! Roho za nyoka zinatikiswa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Every spirit of snake, they are being shaken in the name of Jesus.
Roho za magonjwa zinatikiswa kwa jina la Yesu.
The spirit of sickness, they are being shaken in the name of Jesus.
Roho za majini leo zinatikiswa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Spirits of spirit, they are being shaken in the name of Jesus. In the name of Jesus. By the power of the Holy Spirit.
Mtu aseme amen.
Amen.
Kila roho ambayo imetumwa
Every spirit that have been sent
ikakudhuru kwa namna moja ama nyingine, siku ya leo inatikiswa, inateketea.
so that it can harm you in either of the ways, today it is being shaken. It's burned in the hallelujah.
Haleluya! Tuseme amen.
Amen.
Kila roho ambayo sio ya Mungu, ambayo imetumwa ikakudhuru, iwe ya kansa, iwe ya HIV, iwe ya kisukari, iwe ya umasikini, iwe ya presha, nasema leo zinatikiswa zinateketezwa kwa jina la Yesu.
Every spirit that is not of God, that have been sent that to harm you, it be of cancer, it be of HIV, it be of sugar, it be of poverty, it be of pressure. I say today, They are being shaken. They are burning in the name of Jesus.
Tuaseme amen.
Amen.
Bible yangu inaniambia kwamba baada ya watu kuona kwamba Paulo ameng'atwa na nyoka, Bible inasema kwamba watu wakasema
The Bible says that after people have seen Paul have been bitten by a snake, my Bible tells me people said, do this one,
huyu lazima atadondoka na afariki kwa jina la Yesu.
he will fall down and die in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza siku ya leo, kuna watu ambao wamekutega na uchawi kinyume na maisha yako.
I have come to declare that today there are people who are taken into witchcraft against your life.
Wametega kazi, wametega mafanikio, wametega biashara, wametega afya, wamekaa wanaangalia, wanasema huyu, wanasema huyu ataanguka, atakufa, biashara itaanguka, itakufa.
They have taken your job against your success. They have taken your business. They have taken your health. They have sit and looking. And they are saying this one. They are saying this one. He will fall. He will die. He will die. And it will die.
Natangaza leo kwa neema za Bwana, watangoja, hawataona, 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 hawataona kwa jina la Yesu.
I declare today, by the mercies of God, they will wait. They will not see. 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 In the name of Jesus.
Sikia, tunajua kuna mambo wamefanya usifike mbali maisha, nao
Here, we know there are things they have done so that you don't reach far.
wamekaa wanasema tumeshafanya, wacha tuone atakapofika.
They have seated now. They are saying we have already done it. Let us see where he will reach.
Nasema kwa rehema za Bwana leo, mahali wamesema hutafika, utafika kwa rehema za Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
We say by the mercies of God today, where they said you will not reach, you will reach by the mercies of God, by the blood of Jesus, by the power of the Holy Spirit.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ni habari za nani tutakazoziamini?
Which news will you believe?
Tutaziamini habari za Bwana.
We will believe the news of Jesus.
Mtu aseme amen. Haleluya.
Amen.
Nyoka wa Malta
The snake of Malta,
hataki mtu sampuli yako.
he doesn't want somebody your sample.
Gusa mtu mwambie kinachokufyonza
Touch somebody, say whatever is biting you.
ni hiki kielele chako cha kuomba. Kuomba ombi inakuletea shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hii maneno ya Paulo kokota kokota, ameshaachiwa moto. Lakini leo kuna watu wamezoea moto fulani. Ndio maana kuna members wa kanisa hili wakienda mahali kwingine wanahisi kama hawajabarikiwa kwenye ibada. Bwana asifiwe. Ndio mtu anajifanya amekasirika, anatoka church. Hata anakaa nje siku mbili anarudi tena, anasema pastor nimerudi. Na mmoja ulienda kanisa lingine, anasema hapana, mimi nimerudi hapa ndio nyumbani, tutabanana tu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna moto amezoea.
Because they are used of fire, a certain fire.
Tuseme amen.
Say amen.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Hivyo ndio Paulo alikuwa.
That is how Paul was.
Kuna moto ambaye amezoea.
There was fire he was used to.
Wenyeji wakawa wema,
The owners were good.
wakaoka moto kweli, lakini moto wenyewe hautoshi.
They lit fire. But the fire was not enough.
Akasema nitakwenda, nitatafuta kuni, nitaleta, nitaongeza moto.
And this, I will look for firewood. I will bring her. I will add fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka watu ambao wako hapa kwenye maisha yao, kila mahali watakwenda wataongeza moto kwa jina la Yesu.
I want people who that everywhere you go, you will add fire in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninataka watu wa kuwasha moto, wala sio kuzima moto.
I want people that will lit fire and not putting down the fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuseme amen.
Say amen.
Kaongeza moto.
To add fire.
Kiherehere chako ndio kinakufunza. Ni tablet hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndio inakuletea shida.
That is what is bringing problem.
Yaani ungekuwa kama yule wa Katoliki, yule kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, alafu unanyamaza, ungekuwa sawa. Lakini maneno yako napiga, napiga, nateketeza, ndio inakuletea shida. Hiyo familia wamefuga vitu vyao, unateketeza wewe. Alafu wakuache aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasema amen.
Amen.
Niliwaambia hapo, was it last Sunday ama lini, kwamba mimi nikawa naomba usiku, nikaambia weka mikono yako chini.
I was praying at night.
I was told, put your hands down.
Nikapiga magoti, nikaweka mikono yangu chini.
I knelt down and I said, from here, I spread fire.
Nikasema kuanzia hapa nasambaza moto kijiji kizima, kila mnyama wa kichawi ateketee kwa jina la Yesu.
The whole of this village, every animal of witchcraft, to burn in the name of Jesus.
Kijiji kizima, kila mnyama amefugwa, awe ni ndege anapaa,
The whole village, every animal have been, be it the bird,
awe ni nyoka amefugwa, wote wateketee.
be it a snake, all of them be burned.
Baada ya siku 3, kumbe mwenye nyoka zake zikafa zote.
After 3 days, the owners of the snake, they all,
Akapiga ramli zake, akajua ni nyumba ya pastor, hapo ndipo shida imetokea.
he knew it was the house of pastor.
Akatuma mjukuu na sumu, akasema nenda kwake uingie, make sure umeweka kwenye unga ama kwenye maji.
And he sent somebody, go there and enter. Make sure you put in flour and in water.
Weke either kwenye unga ama kwenye moto ama kwenye maji.
Either in flour or in water.
Akaja na ujasiri kufika kwenye ua la kuingia,
And he came with courage. When he reached the flower of entering,
kwenye ua la kuingia, kwenye fence.
when he reached the fence, amen, and he started trembling.
Hallelujah. Akaanza kutetemeka, akatetemeka, akatetemeka, akakaa chini analia.
He trembled. He trembled. And he sat down crying.
Wenzake akamuuliza, jamani, hey, shida ni nini?
They asked, what is the problem?
Kaambia mnitafutie pastor, nataka kuomba msamaha.
Look for me, the pastor wanted.
Kwa nini kimefanyika? Akasema jamani, nikamuita. Akasema jamani, naomba tukutane, sitaki hata niongee kama watu wananisikia. Tukutanie mahali nikwambie na nikupatie hiyo sumu nilikuwa nimepewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini kimefanyika? Eti ndipo kanyaga kwako nataka kuingia, kuna nguvu fulani pale kwenye fence ikanizuia kuingia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ulikuwa unakuja kufanya nini? Eti nyanyangu alipiga ramli, aliniambia kwanza mimi ndio mrithi wa nyanya. Nyanya na mifugo na mimi ndio mrithi wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Akasema kwamba nyanya amepiga ramli, mifugo yake imekufa na wewe ndio muhusika. Ikawa tukuue. Tumejaribu na madawa yetu kwa siku hizi 3 tumeshindwa. Nimetumwa na sumu niweke kwenye maji. Hii ni jambo limefanyika kabisa kabisa. Anakiri mwenyewe. Tutasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwombea wokovu, akafanyika mshirika wa kanisa. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuwa mshirika wa kanisa mpaka wakati natoka center.
Amen.
Kwa mshirika kanisani.
He was a believer in the church.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Punga mkono wako.
Raise your hand.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Haijalishi wamefanya nini.
It doesn't matter what they have done.
Kuna maisha ambayo yamevimba.
There is life.
Biblia inasema kwamba na mkono wa Paulo kavimba.
The Bible says, and the hand of Paul was swollen.
Ulipovimba wakawa na matarajio.
When it was swollen, and they were expecting, hear me, they have done something for you.
Nisikie mpendwa, wamekufanyia kitu. Kuna mahali pamevimba, hapako sawa ndio, lakini leo tumekuja kukatiza
There's a place where it has swollen. It is not right, yes. But today we have come
kwamba walichokusudia kitafanyika,
that whatever they said will happen, it will not happen.
hakitafanyika. Walidhania kwamba nyoka wao amemng'ata na atakufa, lakini baadaye wakangoja.
They thought their snake, he has bitten her, and he was going to die. But afterward, they waited.
Linda, soma mstari wa 6 tumalize.
Amen.
Amen. Njoo nisaidie kuhubiri. Amen.
6. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini,
Wakadhani ya kwamba atavimba.
They thought he will swell the hand
au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Ama kuanguka chini na kufa ghafla.
or to fall down and die immediately.
Na wakiisha kumwangalia sana
Wakisha kumwangalia sana,
After they looked at him for long,
na kuona kwamba halimpati dhara lolote,
wakaona kwamba halipati dhara lolote,
and
wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
wakageuka wakasema kwamba huyu sio mwanadamu, huyu ni Mungu. Bwana asifiwe.
they said, this is not a... Amen.
Nataka nitangaze hivi, wanakuja kubadilisha maneno yao.
I want to declare that they are coming to change your world.
Watasema huyu sio mtu, kwa yale tumemfanyia, yale tumemtendea, dawa tuliyotumia, kama haijafanya kazi, kama hajakufa, yeye sio mwanadamu.
They will say, this is not a person. For this we have done, what we have done for him, the one we used, if it has not worked and he has not died, he's not a person, a human being.
That's why wanasema, ndio kuna watu wengine hapa wamesema kwa nyinyi Ni wachawi.
Others have said some people here are witchcraft.
Umeitwa mchawi? Wale wameitwa wachawi wako wapi? Wale wameitwa wachawi, wale wachawi ndio, wale wachawi ndio nataka ni hao ndio watu sasa.
Have been called witches.
Wale wameitwa wachawi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Wale wameitwa nani?
Amen.
Wachawi. Hallelujah.
Amen.
Maana wamejaribu wakajaribu ikashindikana.
Because they have tried that is not possible.
Wakakupa jina la pili.
They have given you a second name.
Wakasema wewe sio mwanadamu.
That you are not a human being.
Leo nahubiria wachawi. Nahubiria wachawi. Mtu aseme
Amen.
jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kama hujaitwa mchawi,
If you are not been called a witch, you've not started praying.
hujaanza kuomba bado. Kwa PP1. Hujaingia PP1.
You've not entered PP1.
Tunakungoja grade 1.
We are waiting in grade 1.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise God. Praise the name of the Lord.
Na ukiwa mchawi usikasirike, furahia.
When you've been called a witch, don't
Unajua ninafanya kitu, at least nimesign kwenye ulimwengu wa giza, nimetuma kwa gururiti moja limefika.
know that you've signed in the spiritual world.
Na kama hujakuita mchawi na maisha kwamba umekuwa ukirusha mawe yanaanguka hapa.
If you've not been called a witch,
Jiwe haijafika kwenye kambi ya maadui.
amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Ukisikia tu aka ni kachawi kanatumia madawa.
Amen.
Aha, jua imekuwa confirmed.
Amen.
Maombi yangu yamekuwa confirmed.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Maombi yako yamefanya nini? Yamefika.
Your prayers have reached her.
Kama umefuga kamjusi kamekufa. Kama ni kamjusi kamefanya nini?
Amen. If it is a lizard has died.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Acha kukaa tu kawaida.
Amen.
Kataa kukaa mtu wa kawaida.
Refuse to be a common person.
Unaona dada yetu ametoa testimony hapa.
You see, our sister has given out her testimony.
Anasema tulipokuwa tunaomba hapa, madhabahu yakachomeka, yakaungua.
He said when we were praying here, altars burned.
Yalipoungua akaletewa maono
When they burned down, the vision came to her.
kile kilichofanyika katika ulimwengu wa kawaida, akaletewa kwenye ulimwengu wa rohoni.
What happened in the spirit, in the world? He was brought in the spiritual world.
Kilichofanyika kwenye ulimwengu wa kawaida.
What happened here?
Mtu aseme amen.
Amen.
Na walichokuwa wamezuia kwa miaka mingi
And what they had prevented for so long, it happened.
kikatendeka. Na tukutangazia hata wewe, kile ambacho wameapa kitafanyika, kitendeke kwa jina la Yesu.
I declare to you, that which they have declared, it will not happen. It will happen in the name of Jesus.
Na kile kiovu walikusudia kitafanyika kwako,
And that which evil they intended to happen to you,
kile kiovu kusudia kitafanyika kwako,
the evil they intended will not happen to you.
hakitakupata kwa jina la Yesu.
It will not get you in the name of Jesus.
Tuseme amen.
Say amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba mahali ambapo ulipo ukapate kusimama.
I beseech where you are that you stand on your feet,
Nataka tutikise kila nyoka wa Malta kwenye moto.
I want us to shake every snake of Merita into the fire.
Mtu aseme amen.
Say amen.
Hata kama ni mtu
Even if it is a person, today he will burn up.
leo atateketea. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Hata kama ni mtu, ninasema atateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Even if it is a person, I say he will burn in the fire of the Holy Spirit.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wako tayari?
How many are ready?
Na leo ni tofauti kidogo.
And today, it is not special.
Nataka leo mwenyewe utikise hiyo nyoka.
I want by yourself to shake the snake.
Kama ni magonjwa yatikise.
If it is sickness, you shake them.
Kama ni laana wametumia kwamba nimekuuma, nataka kuitikisa kwa jina la Yesu.
If it is a curse, I want you to shake it in the name of Jesus.
Kama ni kansa, itikise leo.
If it is cancer, shake it today.
Kama ni umasikini, unautikisa, unatoka hapo umebarikiwa.
If it is poverty, you shake it. You come out of this place blessed.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo tunatikisa kila nyoka wa Malta ambao wametuma kutuuma,
Today I are shaking every snake of Malta that has been sent to bite us.
tunawatikisa kwenye moto kwa jina la Yesu Kristo.
We are shaking them into a fire in the name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe.